The studios of TvGrace International, here are the ineffable words of God, the gospel of grace on the lips of the man Christ Jesus. Abba Father.
Kwa hiyo sasa ninaamini kwamba tunaweza kwenda tulipofikia kusikiliza neno hilo linalotuweka huru, sivyo? Bora twende tutafute basi. Katika Biblia hii tunaenda kusoma Injili. Katika Biblia hii kuna maandiko, historia, Injili ya tohara iliyokuwa kabla ya msalaba ambayo tumeikana kumshukuru Mungu. Na hivyo sasa tumo katika Injili baada ya msalaba ya nyakati zijazo. Karne inayokuja ilianza baada ya Kristo kufa na kufufuliwa. Hapo ndipo karne iliyokuja ilianza, uzima wa milele ulianza. Uzima wako wa milele ulianza wakati Kristo alikufa na kufufuka, sio wakati ulielewa. Umeokolewa kwa muda mrefu, kinachotokea ni hicho. Hukujua na huku hujui, ulikuwa katika ubatili ya akili yako. Ndipo Bwana alichofanya ni kwamba akayatia macho yako ya ufahamu. Na umegundua kwamba Mungu alikuwa pamoja nawe daima daima. Katika mambo yote, ijapokuwa ibada ya sanamu au ujinga mliokuwa ndani yake, Mungu alikuwa akiangalia. Nilimfunulia hivi karibuni. Nami naidhihirisha Injili kwake. Sawa, twende basi. Mada ya leo ni athari za maneno. Madhara ya maneno. Hebu tuangalie Warumi sura ya 16. Warumi sura ya 16. Katika aya ya 17 na 18 anasema, ndugu zangu, nawasihi zaidi kwamba muwasikilize wale wanaosababisha mafarakano na vikwazo kinyume na mafundisho ambayo umejifunza, na kwamba wewe kujitenga nao. Ikiwa unaamini kwamba katika miaka 34 ambayo nimekuwa nikisoma kitabu hiki, anazungumza hapo juu ya mitume, juu ya wale wa tohara, yaani mitume wa Yesu, walikuwa na Injili, kwamba Kristo alipokufa kuimaliza hiyo Injili, kwa sababu ilikuwa ni Injili ya sheria. Baada ya msalaba, Injili nyingine ilianza, ambayo ni ile ambayo Mungu alimfunulia Paulo kwa ajili yetu sisi mataifa. Lakini nini kinatokea? Kwamba mitume waliendelea kuhubiri, lakini si Injili ya Paulo, bali Injili kutoka kabla ya msalaba. Rahisi, huelewi hilo. Hiyo ni wazi kwetu. Niaje? Kwa kuwa Injili hiyo ilikuwa ni Injili ya matendo, ambayo ndiyo Wakristo wetu wote waliobarikiwa wanatenda, Injili ya matendo. Kwa hiyo hawatuelewi na wana shida nasi kama walivyokuwa na shida na Paulo. Ndiyo maana Paulo anasema, tazama, ukakazie macho yako wale ambao bado wana macho mbele ya Mungu. Msalaba, kwa sababu wanasababisha kikwazo, hawaelewi. Kwa hiyo anawaambia, na wasihi muangalie wale wanaosababisha mafarakano. Oh, na kisha anasema na kwamba kukaa mbali nao. Ikiwa mtu huyo hafanyi mambo mabaya, bali analeta mgawanyiko kwa yale anayosema, kaa mbali nao, kwa sababu itakuletea shida. Hao ndio wa kidini, wale watu wa dini wanaoanguka vibaya. Unapokuwa katika uongo inakupa hasira. Wakikubana kidogo unaanza kusema Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, lakini baada ya muda unasema nitakuweka motoni, maana sheria huzaa hasira. Kwa upande mwingine hatufanyi hivyo. Tunakuambia Yesu Kristo anakupenda na tunakuunga mkono kwa utulivu, hata ukisema unachosema. Tunaendelea kukuambia kwa sababu tunatembea kwa udhibiti wetu wenyewe. Ingawa si wote. Katika kukua katika neema kuna watu wagumu pia.
Kuna watu hawajafa. Wamelazwa kwenye jeneza lakini miguu yao iko nje. Wanataka kuondoka. Au wanadanganya hivi lakini ana mkono mmoja kwa nje na bunduki. Aya ya 18. Mstari wa 18. Sisi ni huko kwa sababu watu kama hao hawamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maneno mengine, wana mafundisho, wako ndani ya kanisa lakini hawamtumikii Yesu Kristo. Tunawezaje kueleza hilo? Unatafuta wapi wale wanaosababisha mateso katika mafundisho tofauti? Kanisani wanasababisha migawanyiko, wanapingana na mafundisho. Kisha Paulo anasema yeyote anayekwenda kinyume na mafundisho ninayohubiri hampendi Yesu Kristo wala kumtumikia Yesu Kristo, hata kama anamhubiri Yesu Kristo. Kuna watu wengi ninaowasikia wakihubiri Yesu Kristo na kwa bidii wanafanya hivyo. Wakati mwingine wanaonyesha bidii kuliko mimi. Lakini hawampendi Yesu Kristo kwa sababu kuelewa kwamba ninawaambia ukweli, wanapinga, wanatafuta vyao na upendo. Inasema hapa kwamba wanapenda nini? Ikiwa si matumbo yao wenyewe, unawezaje kutumikia tumbo? Hebu wazia nikisema Yesu Kristo kwa toleo moja alikufanya kuwa mkamilifu milele. Kwa hivyo unasema, unaelewa na kusema, halo, Yesu Kristo na toleo moja ilinifanya kuwa mkamilifu kwa muda kidogo. Na ni nini milele? Kwamba roho yangu ni kamilifu milele. Lakini ndipo wazo linakuja na kukuambia, nikiambia kanisa hilo, basi hawachukulii kwa uzito na wanaweza kwenda dhambini. Niaje? Kwamba tayari unatazama ukweli ambao lazima useme, lakini kwa sababu ya hofu yako na kwa hofu kwamba watu wataliacha kanisa. Kwa hivyo unasema subiri, kwa sababu anatumikia tumbo lake, si kweli? Lakini si mimi nakuambia inavyosema hapo, kwa sababu situmikii tumbo langu, namtumikia Mungu. Kwa hivyo ninaposoma kitu, na kwa mfano ikiwa Biblia inaniambia kwa kuwa sisi watoto tunashiriki mwili, roho yetu ilishiriki mwili. Pia alifanya vivyo hivyo. Katika tumbo la uzazi la Maria alishiriki katika mwili, mwili uliumbwa kuwa kati yetu, kumwangamiza shetani. Kisha nikajiuliza, kumwangamiza shetani? Kwa hiyo shetani anaangamizwa. Shetani hayupo. Alikufa lini na kuiharibu? Miaka 2000 iliyopita. Ina maana kwamba shetani alikuwepo, lakini miaka 2000 iliyopita hakuwepo. Lakini basi nikiambia kanisa kwamba shetani hayupo, huoni kuwa ndani ya kanisa kuna watu wanamwogopa shetani? Kwa hivyo haifai kwangu kusema hivyo kwa kanisa. Na ninachosema ndugu ni kumwangamiza shetani, tuendelee na ibada. Lakini sielezi. Kwa maana katika yeye ninyi mmetimilika, wala hampungukiwi kitu. Sijakosa chochote. Vema, sina budi tena kusema, Bwana, ona kazi ndani yangu imekamilika, unifanye upya. Lakini hukosi chochote. Nikisoma Biblia kwako inasema yeye aliunganishwa na Bwana, roho iko pamoja naye. Mimi ni roho moja na Bwana, na Bwana ni mkamilifu. Ndiyo. Na mimi ni roho pamoja na Bwana. Ndiyo. Habari. Kwa hiyo nimebarikiwa sana. Lakini sielezi. Yeyote aliyejiunga na Bwana, roho moja yu pamoja naye, lakini tenda vema ndugu. Jinsi Bwana alivyo mwema na fadhili zake ni za milele. Kwa sababu Bwana ni mwema na fadhili zake ni za milele. Lakini hutabaki na hilo. Nieleze kwa nini yeye ni mzuri. Kwa hiyo angalia nini hapa. Anasema kwa sababu watu kama hao hawamtumikii Bwana wetu Yesu Kristo, bali matumbo yao wenyewe na kwa maneno laini. Sema maneno laini. Na kujipendekeza hudanganya mioyo ya wajinga.
Je, unamjua yule asiye na akili anayedanganywa na maneno laini? Unajua kwamba mfumo wa kidini, Kiprotestanti, Kiinjilisti, Kikatoliki, kwa miaka 2000 wamedanganya kwa maneno laini. Laini. Kwa sababu kuna maneno tofauti. Tazama, niliandika hapa kuna maneno makali. Wakati mwingine neno hili ni gumu, ni nani anayeweza kulipokea? Kuna neno aminifu, hili ni neno aminifu. Kuna neno la uaminifu. Kuna neno kali. Inasema kwamba neno la Mungu lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma. Ni hai na yenye ufanisi na hutambua makusudio ya moyo. Hilo ni neno la Mungu. Anapoanza kuongea na wewe unasema, hey, ni kweli, mimi ni mbaya, mimi ni mbaya na mimi ni mbaya. Bwana, tazama, hii sio kwangu, lazima nirekebishe hali hii kwa sababu neno lake lilikukatisha mbali. Sasa pia kuna neno thabiti. Anasema kwamba neno ni nanga thabiti ya roho. Neno ambalo linakupa nanga. Inakusaidia katikati ya pambano, dhoruba inakuja lakini wewe ni kama kwenye mashua huko. Imara sana. Kuna neno tupu. Anasema hayo ni maneno matupu, kwamba yanasemwa kwako lakini hayana athari kwa maisha yako. Unasema, nimekuwa kanisani kwa miaka 10 sijajifunza chochote. Na hii ni jinsi gani basi? Ni rahisi sana. Tazama, kwa mfano, nimeona makanisa. Jumapili wanakuambia, ndugu, Mungu ni mwema. Tazama, Mungu alikufa kwa ajili yetu na hakuna kinachoweza kutusogeza. Amina. Na watu wote sikia jinsi kubwa. Lakini Jumapili nyingine mchungaji sijui ni nini kilimpata. Anasema, kaka, kanisa liko katika dhambi. Ibilisi anakaa na kanisa. Kwa hiyo Jumapili iliyopita alikuambia Mungu ni mwenye nguvu, tuko imara. Lakini sasa kwa sasa shetani anakaa na kanisa. Unaona, kwa hiyo ndugu, kanisa liko katika mambo ya ulimwengu. Mungu hawezi kuja kwa ajili ya watu wa namna hii, waache wabaya wapite. Lakini Jumapili tatu zilizopita walikuambia kuwa wewe ni thabiti na kwamba hakuna kitu kitakachoweza kuwatenganisha na Bwana. Sasa Jumapili hii wanakuambia kuwa makini. Kwa hiyo ni maneno matupu. Kwa maneno mengine wanakusihi, wanazungumza na wewe, siku moja wanakuambia jambo moja, lakini Jumapili ijayo wanabadilisha na unakaa miaka 10 katika kanisa hilo. Na unaishi bila usalama, ukosefu wa usalama unaanza kuja, hey, nitakuwa salama. Unatumia muda wako kanisani usiku na mchana, je, nitaokoka? Ninaamini kwamba Kristo akija nitabaki. Kwa hivyo neno laini linamaanisha ni neno namba moja kwamba hapana, haifanyi upya akili yako. Wewe kaa sawa. Njoo uangalie watu wote wanaonipinga. Watu hawa wote wamekuwa kanisani kwa miaka 20, 30 na mmoja anawaambia, ndugu, kuchaguliwa tangu asili ni tendo la upendo. Kuwa makini na hilo ndugu. Na imeandikwa katika Biblia zao wanaisoma. Lakini ni tupu. Akili zao tayari zimezoea maneno laini ambayo hayawapi mafunzo. Ndiyo, Mtume Paulo alipozungumza alisema, wanangu, ninaposema nanyi, nataka kumfanya Kristo ndani yenu. Injili ambayo Paulo alihubiri ilimfanya Kristo ndani ya mwamini. Lakini injili ambayo mitume walihubiri haikutokea bali ilipotosha. Hivyo Mtume Paulo anakuambia kwamba kuna neno lingine linaitwa maneno yenye afya, yenye afya. Hebu tuone jambo hilo katika Timotheo wa pili 1:3 linasema kuhifadhi umbo la maneno laini. Kama maneno mazuri umesikia kutoka kwa nani? Ulisikia nini kunihusu? Maneno yenye afya uliyoyasikia kwangu katika imani na upendo ulio katika Kristo Yesu. Ndipo Paulo akamwambia Timotheo, Timotheo, maneno ninayozungumza ni afya. Hebu fikiria kwamba Timotheo alikuwa ameuliza, je, kuna maneno ambayo si mazuri? Paulo angejibu vizuri, kuna maneno laini. Kuna maneno matupu.
Kuna neno ambalo halifanyiki ambalo halimfanyi Kristo ndani yako. Kuna maneno. Kuna maneno mengine. Anasema maneno ambayo husababisha wivu na migawanyiko katika kanisa. Kuna aina nyingi za maneno. Sio kila mtu anayesimama kwenye mimbari na kile anachozungumza kina athari nzuri. Kwa kweli mahali ambapo wanazungumza juu ya Mungu ni mahali pabaya zaidi. Madhara zaidi ni mimbari. Ikiwa neno sio afya. Na kwa nini anasema shikilia kwa maneno yenye afya? Kwa sababu Paulo alijua kwamba wengine hawakuwa na afya nzuri. KM. Unajua kwamba moja ya sala maarufu na inayojulikana sana katika mazingira ya Kikristo ni Baba Yetu. Lakini Baba Yetu sio maneno yenye afya. Kwa maana kabla ya msalaba Yesu aliwaambia, tazama sasa salini hivi, Baba yetu ninyi mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Utuokoe na uovu. Kabla ya msalaba. Lakini baada ya kufa anasema hata kukomboa na mwovu, bali alikutoa katika nguvu za shetani. Kwa hivyo ikiwa alikutoa, lakini sasa unaanza kusema utuokoe na mabaya yote, hapo neno halina afya tena, maana aliomba hivi kabla ya kufa. Kisha baada ya kufa sasa amewaweka huru kutoka kwa nguvu za shetani. Alikuweka huru kutoka kwa shetani mwenyewe. Basi sasa ukisema Bwana niokoe na uovu, inaonekana kama sentensi nzuri, sawa? Utuokoe na uovu. Lakini basi unabatilisha kitu, naye atakujibu, tayari nimekuweka huru. Kwa hiyo ina maana kwamba neno hilo sio tu ni laini, si tu ni ubatili, lakini sio afya, kwa sababu anakuweka mbele ya msalaba wakati tayari alikufa kwa ajili yako. Angalia katika mifano. Kuna mifano inayosema kwamba kulikuwa na wanawali 10, ya kwamba watano walikuwa na taa zao zimejaa mafuta na watano walikuwa wapumbavu, hawakuwa na mafuta. Wakawaambia wale wengine watano, tazama, Bwana anakuja, nikopeshe mafuta katika taa yako. Lakini ndipo wakawajibu, la, nendeni mkanunue mafuta. Na Bwana akaja, wakakaa. Sasa niambieni kitu, ikiwa mmekamilika katika Kristo Yesu, na kwa toleo moja aliwafanya wakamilifu, na yeyote aliyeunganishwa na Bwana ni roho moja naye. Je, una taa tupu wakati haukosi chochote? Ikiwa umekiri Yesu aliniweka huru kutoka kwa nguvu za shetani, na inakuwaje kwa mhubiri akikuambia, ndugu, hapa kuna watu wana taa tupu, tafuta mafuta? Kwa hivyo unasema, sikiliza, Jumapili iliyopita aliniambia kwamba hakuna kitu kinachoweza kunitenganisha na Bwana, kwamba Kristo ni Mwokozi wangu, kama jitu lenye nguvu na mhunzi yuko pamoja nami, lakini sasa ananiambia kwamba ninakosa mafuta na mafuta, kwamba mimi naenda kukaa. Nini kimetokea? Kwamba mhubiri huyo alikuwa akizungumza nawe kabla ya msalaba, kwa sababu Yesu alisema hivyo. Na ina maana gani kwamba Yesu alisema hivyo? Yesu alisema maneno mengi ambayo hayakuwa na afya kwa agano hili. Yesu alizungumza maneno ambayo hayakuwa na afya, yalikuwa na afya kwa wakati wake. Lakini baada ya kufa na kufufuka, ikiwa unarudia, unaingia kwenye mtego. Angalia mfano ya nitakifananisha na nini kizazi hiki? Anasema nitailinganisha. Inasema kwamba wakati pepo mchafu kutoka kwa mtu huyo, hivyo Yesu Kristo anakuja kulingana na tafsiri. Kwa hivyo anakuja na mtu huyo ametakaswa, lakini mtu huyo ni mzembe. Naye hufagia nyumba yake, kisha pepo wachafu huja na kukaa humo tena, na hali ya mtu huyo inakuwa mbaya zaidi kwa sababu roho saba mbaya zaidi humwingia. Lakini niambie jambo moja, Yesu Kristo alipokuja maishani mwako na kukuambia, anakuambia kuwa yuko pamoja nawe milele. Je, pepo saba wanaweza kuja nyumbani kwako kiroho kukaa na kucheza nawe? Ina maana kwamba ukisoma mifano hiyo, kuwa makini kanisa. Kuwa mwangalifu na maongozi ya Mathayo, Marko, Luka, Yohana na hata kitabu cha Matendo. Kwa sababu hayo ni maneno ambayo yapo lakini tayari yametimia.
Kwa hivyo, unanunua gazeti la zamani. Kichocheo kilichoisha muda wake. Kwa nini unaangalia tarehe ya kuisha wakati unaenda kununua maziwa? Ninasafiri sana, nilinunua maziwa. Lakini basi mimi huenda kwa siku 4 au 5 na ninaporudi naona kwamba maziwa yameisha muda wake. Hii imeisha muda wake. Nina harufu, Kisha naitupa. Lazima uangalie tarehe ya kumalizika muda kwa sababu vinginevyo fikiria. Na ndivyo kanisa lilivyo, angalia, kwa kutumia mapishi ya kizamani, ushauri wa zamani. Haya, unajua kanisa linasema nini, yale yanayoitwa makanisa? Kwa sababu hayo si makanisa bali hebu tumpe faida ya shaka. Wanasema, ndugu, Bwana anakuja upesi. Hivi karibuni Bwana anakuja na harusi ya mwanakondoo inakuja. Mpendwa, kanisa linaoa mwanakondoo kwenye harusi ya mwanakondoo. Habari kanisa, safi nguo zako ili ajapo. Anakuambia, njoo mtumishi mwema kwenye harusi ya mwanakondoo. Wanasubiri harusi sasa. Lakini unajua harusi hiyo ilikuwa lini? Miaka 2000 iliyopita. Inasema kwamba Kristo alijitoa mwenyewe kwa ajili ya kanisa kuwasilisha kwake akiwa amevaa safi safi bila doa, bila kunyanzi na bila mawaa. Hili ni kanisa la Bwana. Na wanangojea harusi. Halo, sijui. Wanaenda kwenye harusi he. Angalia nk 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 na kadhalika. Je, unajua taarifa zote mbaya kwamba wameuza wewe? Je, huoni kwamba lile linaloitwa kanisa lina sikio la mgonjwa? Sikio limejaa habari mbaya. Tazama, ninazungumza kwa uwazi sana. Na unajua ili kuchukua muda gani kupoteza hofu uliokuwa nayo kwangu? Unajua ili kuchukua muda gani? Kwa sababu ilikuogopesha vipi ikiwa sio sawa? Na nini ikiwa hii ni uongo? Watu wengi huuliza maswali haya. Lakini hei, wakati kusikia kwako kunapatana zaidi. Watu tayari wamechoka na hukumu nyingi. Lo, na nitakuambia kitu, kuna maelfu na maelfu na maelfu ambao hawako pamoja nasi lakini hawako nao pia, wako ndani ya nyumba. Hawahisi tena hamu ya kwenda kanisani. Ninawaita watakatifu waliochoka. Wangapi walikuwa hivi? Inua mikono yako wale ambao tayari walikuwa wamechoka, ambao hawakuweza kustahimili laana moja zaidi. Watakatifu waliochoka. Hawawezi kuvumilia tena, hawawezi kustahimili kudhulumiwa na wachungaji hao tena. Na siku zote pamoja na hadithi hiyo hiyo, ndugu, hebu tutafute kitabu cha Malaki. Na huko wanawaita wezi. Tazama, tumtafute nabii kama huyo. Au wakati mwingine unaona wanazungumza juu ya Paulo na unasema watazungumza juu ya Paulo, lakini wanasema twende kwenye Kumbukumbu la Torati. Kwa hivyo wanakualika kwenye chakula cha jioni, angalia, njoo, nina chakula kipya kwa ajili yako, na ukifika huko ni moja ya milo ya haraka ya mgahawa. Lo, nilidhani kulikuwa na wali kidogo na maharagwe, nyama ya nyama ya ng'ombe na vitunguu na patakones. Lakini angalia, tunatumikia hamboja na fries zilizojaa mafuta. Halo, nakuambia kwamba mtu alienda kanisani huko Los Angeles. Na kisha nilikuwa nikimtafuta Mungu. Nahitaji kanisa, nahitaji kanisa, nina shida moja, iko wapi? Kisha mtu akamwambia, tazama, kuna mmoja pembeni, kuna mrembo mweupe, utamwona huko. Naye akasema, oh, hatimaye nilikuja kwa Bwana. Akaenda na kuketi, na ilikuwa Jumatano. Haikuwa Jumapili, kwa sababu wakati mwingine wanakutolea Jumapili kana kwamba ndio bora zaidi. Ilikuwa Jumatano, nyumba ilikuwa imefungwa, familia ilikuwepo. Na kisha kundi lilikuwa dogo na kulikuwa na ibada ya maombi. Kwa hiyo mchungaji akasema, ndugu, na tuwasilishe maombi. Akauliza, kuna ombi lolote?
Na mwanamke akasimama akasema, "E mchungaji, tazama, waombee watoto wangu, siwezi kustahimili mapigano hayo ya mara kwa mara walionayo tena nyumbani mwangu. Niliwasomesha na kuwalea, lakini wanapigana kila wakati. Tafadhali waombee." Naye akasema, "Ndiyo dada." Nani mwingine ana ombi? Ndugu, ndoa yangu inavunjika. Maana hayo ni maombi. Huo ndio wakati wa kuwataja. Kwa uaminifu mkubwa watu huwasilisha maombi yao. Hebu tuone hapa maombi ni nini. Ombi la mwingine ni lipi? Ndugu, tazama. Ombea kanisa maana kuna migawanyiko. Unapohubiri Jumapili, wanaenda chooni na wanaanza kuzungumza. Unawasikia wakisema, tunapaswa kumwombea mchungaji wetu. Na kisha baadaye shemasi anasimama na kusema, tazama, nadhani hili linatendeka. Siwezi kustahimili hili tena, watanifukuza kazini, kila kitu kinaniendea vibaya, walininyang'anya gari langu. Hei, na mtu huyo alienda huko. Na basi mchungaji anaonekana kuwa alimwona na kusema, halo, tuna mgeni hapa. Tafadhali tuambie jina lako. Halo, tazama, ninaondoka. Yule mtu akasema, nilifikiri mimi ni mbaya, lakini mimi ni bora kuliko ninyi nyote. Ili kumaliza, imani ni uhakika kuhusu nini? Nini kinatarajiwa? Imani ya kile kisichoonekana. Yaani imani ni uhakika wa vile ulivyo. Kusubiri na imani kwamba itafika, huwezi kuiona, unaingojea, na kuna imani kwamba itafika, sawa? Hiyo ndiyo imani. Haya, tusimame.